Hakuna mtu ambaye leo Mungu anamtumia kwa kiwango kikubwa ambaye hajampitisha kwenye kikombe. Tulitazama huko na jana pia tukatazama nini cha kufanya sasa unapita kwenye mazingira ya kukinywea kikombe. Tulitazama na sina budi kurudia huko, lakini kipengele cha leo kinasema kwa nini Mungu atumie kikombe kukufikisha kwenye destiny yako? Kwa nini Mungu atumie kikombe kukufikisha kwenye destiny yako? Kwa nini Mungu atumie mapito ili akufikishe kwenye destiny yako? Kwa nini asitumie tu njia za kawaida? Kwa nini asitumie tu mazingira ya kawaida ili uhakikishe unafika? Kwa nini mpaka kiwepo kikombe? Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya kwanza, andika: Mungu hawezi kukuamini mpaka amekutesti na kujihakikisha na wewe kwamba unafaa au haufai. Mungu hawezi kukuamini mpaka amekutesti na kujihakikisha na wewe kwamba unafaa au haufai. Mungu hawezi kukuamini mpaka amekutesti na kujihakikisha na wewe kwamba unafaa au haufai. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 22 kuanzia ule mstari wa kwanza taendelea na kuendelea. Anasema Mwanzo sura ya 22 kuanzia ule mstari wa kwanza, maandiko anasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, akasema. Tarudia mstari wa 6. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwana wako wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapita mahali hapo, Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akisema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao mwana wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninafahamu wote hii habari tunaifahamu, na tunaposoma kwa habari ya Ibrahimu wote pia tunafahamu kwamba Ibrahimu Mungu alimwambia atoke kwenye nyumba ya baba yake na mama yake kwa mzee Tera. Na mzee Tera kulikuwa na vitu ambavyo alikuwa anaviabudu, na wakati mwingine vilikuwa sababu ya kumkwamisha hata asifike kula ambako anatakiwa kufika. Kulikuwa na miungu ambayo walikuwa wanaiabudu kule. Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu alimwambia, toka wewe katika nyumba ya baba yako na mama yako, uende mpaka kule nitakapokuonyesha, nami nitakubariki na kulikuza jina lako. Na alimpa ahadi nyingi, lakini katikati ya zile ahadi, na moja ya ahadi ambayo alipewa na Mungu, aliambiwa atapewa mtoto. Miaka ilipita, siku zilienda, lakini yule mtoto hajapatikana, kiasi kwamba mpaka mke wake Sara ikafika mahala mpaka akavuka kwenye ile kawaida ya wanawake ya kuna miaka fulani ukivuka huwezi tena kufanyeje kuzaa. Lakini kwa vile Ibrahimu alivyokuwa mwenye haki, bado aliendelea kuisubiri na kuingoja ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yake mpaka ilipotimia. Na tunaona Mungu ni mwenye haki na mwenye neema, aliweza kutimiza kila ambacho amekiahidi kwenye maisha ya kwake. Kimetimizwa kile ambacho amekiahidi na amesubiri kwa muda mrefu. Mungu akampatia huyo Isaka. Nafika mahala Mungu tena anamtaka, anamwambia nenda ukamtoe sadaka mtoto wako wa pekee. Na mpaka na Mungu anamwambia mtoto wako wa pekee Isaka. Ibrahimu akatii, akamchukua mtoto, akachukua na wafanyakazi wake. Naamini kabisa hakumwaga mke wake, kwa sababu angemwaga ingekuwa shida. Akachukua na wafanyakazi, akachukua na kuni na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatosha kwa ajili ya ile ibada ambayo alitaka kumtolea. Na Ibrahimu akaanza safari kwenda kutoa, mpaka na Isaka ikafika mahala anamuuliza, baba, mbona kuni tunaona na kila kitu kipo tayari, lakini mwana kondoo hatuoni? Ibrahimu anamwambia Mungu atajitwalia. Kumbe hakujua yeye ndiye sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mahala anamkamata, anataka kumchinja kama maelekezo ambayo amepewa. Ghafla anasikia sauti mbinguni inamwambia kwamba Ibrahimu, usimtendee neno lolote mtoto wako, bali kuna mwana kondoo pale, tazama uende ukamtoe na ukamchinje. Kiuhalisia, unaposoma mahali hapa unaona Mungu alikuwa hana shida na Isaka. Mungu alikuwa anatazama ndani ya Ibrahim kama, na ndio maana angalia, baada ya kufanya kile kitu na kutii kile kitu, maandiko yanasema malaika wa Bwana akamwambia, nimeapa kwa nafsi yangu, kwa kuwa hukunizuilia mwana wako wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha.
Na akamwahidi mambo mengi ya kwamba nitakupa na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Lakini kabla ya hizi baraka hazijadhihirika kwa Ibrahim, Mungu ilibidi ampitishe kwenye mchakato wa kujiridhisha naye. Akamjaribu kwa vitu ambavyo wakati mwingine asingeweza kuvuka, ule mtihani angefeli. Lakini kwa sababu Ibrahim alipambana akavuka kile ambacho alitakiwa kukivuka kwacho, ndipo ambapo malaika anamwambia mara mbili mbili, kwa kuwa umetenda neno hili. Maana yake alikuwa na shida ya kuangalia kama ndani yake bado anaweza akaendelea kutii kile ambacho Mungu anamwambia, pamoja na kwamba yule mtoto alikuwa ni mtoto wake wa pekee, na wakati mwingine amemsubiria kwa muda mrefu sana, amemuomba kwa muda mrefu sana. Ilifika mahali mpaka imani yake ikataka kukata kwa Bwana, lakini tu kwa kuwa yeye alikuwa mwenye haki na mwaminifu, akajua kabisa hakika Mungu aweza kuyafanya aliyoyaahidi. Maana yake aliendelea kutii hata kama mazingira anayopita kwayo ni magumu, kwa sababu katika hali ya kawaida huyo ndiye alikuwa mtoto wake wa pekee na alikuwa mtoto wake wa agano, lakini bado Mungu anamtaka. Lakini ikabidi afanyeje? Ikabidi atii. Kumbe Mungu alikuwa anaangalia ndani yake kama bado anaweza akaendelea kutii sauti ya Bwana na kile ambacho Mungu anamwambia. Na ndipo ambapo tunakwambia kwamba kuna viwango vya maisha, kuna viwango vya kihuduma, kuna viwango vya vyote tu kwenye maisha ya kwako. Wakati mwingine huwezi kufika mpaka Mungu amejiridhisha na wewe ya kwamba unafaa au haufai. Watu wengi wamekwama kwa sababu kuna mahali wameshindwa kufaulu. Watu wengi wamekwama kwa sababu kuna mahali wameshindwa kuvuka. Watu wengi wamekwama kwa sababu kuna mahali wameshindwa kupita. Watu wengi wamekwama kwa sababu kuna mitihani iliyokuja kwao wameshindwa kuifaulu. Wakati mwingine ilikuwa si kitu kirahisi. Ilikuwa si kitu kirahisi, lakini Ibrahim ilibidi apambane, ilibidi atii, ilibidi afanye kile ambacho Mungu anamwambia. Ninajaribu kufikiri ingekuwa Wakristo wa leo angekuwa ameshaanza na kukemea mapepo au mizimu ya ukoo. Anajua kabisa kwamba yawezekana hii ni mizimu ya ukoo inanisemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hawezi tu kukupeleka mahali kama bado hajajitengenezea mazingira ya kujiridhisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana cheki hata kwa habari maisha ya Ayubu, kuna mahali pamoja na maeneo aliyopita kwayo. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo, ninaomba tusome kile kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 7 hadi wa 11. Anasema, kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Ndugu twawaiti, ndugu watwaeni manabii walionenwa kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wavumilivu.
Ule mstari wa 11 ndo nitamani tusome. Anasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kilichomfanya Ayubu pia avuke kwenye mpito lake au mahali alipokuwa anapita ni kwa sababu alivumilia. Yaani kuna wakati mwingine, mtoto wa Mungu, kuna aina ya maisha Mungu hawezi kuruhusu uende mpaka amejiridhisha na wewe, mpaka ameona tunda la utii na uvumilivu kwenye maisha ya kwako, kwamba huyu mtu pamoja na mahali anapoweza kupita anao uwezo wa kuendelea kustahimili, anao uwezo wa kuendelea kuvumilia, anao uwezo wa kuendelea kunitumaini, anao uwezo wa kuendelea kusubiri, hata kama leo hana chochote, hata kama leo ni giza. Je, ndani yake anao uwezo wa kuendelea kuvumilia. Na ndio maana watu wengi ambao Mungu aliwapa neema na nafasi ya kufika mahali, kuna wakati alijiridhisha nao. Na ndio maana cheki Ayubu, kila kitu alichokuwa nacho kiliisha, lakini bado haikumtisha pamoja na vile alivyokuwa navyo kuisha, lakini bado aliendelea kumsubiria Bwana. Na wakati mwingine alikuwa anaona giza, lakini anajisemesha ndani yake ya kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai, baada ya ngozi yangu kuharibika namna hii nitakuja kumuona. Ni watu wachache sana ambao wanaweza, pamoja na kwamba wanapita mahali pagumu, pamoja na kwamba wanapita kwenye mazingira ambayo yamejawa na upinzani, wanao uwezo wa kuvumilia na kumngoja Bwana katikati ya hayo mambo, katikati ya hayo mapito. Ni watu wachache sana. Na ndio maana ukikutana na wapendwa wengi wakipita kwenye vitu vya namna hiyo, utakuta anaacha wokovu, utakuta anazira, utakuta anaishia njiani, utakuta hawezi tena kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu tu aidha ya mapito yamekuja. Na by the way, kuna vitu mtoto wa Mungu, hata kama uombe kwa namna gani, kama umepangiwa kupita pale, bado utapita. Hata kama ujitahidi kufunga kumlilia Bwana ili usipite, kama njia yako inakuelekeza kupita pale, bado pamoja na yale utakayofanya bado utapita pale. Ilikuwa inatosha kabisa Yesu kwa aina ya maombi aliyoomba, kwa sababu hatukuona mahali pengine yanatajwa kwamba anaomba mpaka jasho la damu linatoka, lakini alipoukaribia msalaba ndipo ambapo aliomba vitu vya namna ile. Lakini pamoja na kuomba kwake ilibidi tu apite kwenye ile njia. Kuna wakati mwingine unaweza ukajitengenezea aina ya mazingira ya kuhakikisha kwamba unaepuka kupita kwenye njia fulani au haupiti kwenye njia fulani, lakini kama Mungu amepanga na kama vimeratibiwa ya kwamba wewe upite mahali pale, hata kama utajitahidi kwa jinsi ya namna gani, ni lazima tu utapita. Hata kama utajitahidi kutengeneza mazingira ili kuhakikisha unapita, ili kuhakikisha upiti, lazima utapita. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo njia ambayo imeratibiwa ili upite kwenda kufika kule ambako unatakiwa kufika. Na ndio maana baada ya kuvuka pale, ni lazima Mungu atakupeleka kwenye viwango vingine. Kwa sababu baada ya Ibrahim kutoka kwenye kile ambacho Mungu alikuwa anataka ajiridhishe kwake, alisema nimeapa kwa nafsi yangu, kwa kuwa hukunizuilia mtoto wako wa pekee, katika kukubariki nitakubariki. Maana yake kuna wengine wameshindwa kuona baraka za Bwana kwa sababu kuna vitu wameshindwa kuvitii, ambavyo wakati mwingine Mungu anazungumza na wao, na wakati mwingine Mungu anapozungumza unakuwa ni kama vile humuelewi, lakini baada ya kutii na kufika kule ambako anakuelekeza ndipo ambapo unaanza kumuelewa. Kwa sababu wakati mwingine anaweza akakusemesha vitu ambavyo Vipo nje na akili za kibinadamu, mpaka na wewe unaanza kuwaza kwamba litawezekanaje neno hili. Kama ambavyo Mariamu aliambiwa utapata mimba na utamzaa mtoto. Mariamu akaanza kuhoji, anamwambia litawezekanaje neno hili na mimi sijui mume? Lakini yeye anamwambia aliye juu atakujilia na nguvu zake. Maana yake kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakusemesha kitu ambacho katikati ya mazingira ya kibinadamu hakishamili wala hakisapoti kabisa, lakini kwa sababu ni Mungu, yeye hana shida na kila anachokusemesha, ana shida na ndani yako kama utatii, ana shida na ndani yako kama utaweza kufanya kile ambacho anakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake watu wengi wameshindwa kuona hatua kwenye maisha yao kwa sababu ya kutotii tu Mungu anaposema na wao kwenye maisha yao. Kwa nini? Hatua nyingi sana zimejificha kwenye maelekezo anayokupa Mungu kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana ukimisi maelekezo anayokuambia Mungu, umemisi kufika kwenye destiny yako. So naona na ni Joshua alipokuwa anapewa wana wa Israeli kuwapeleka, anaambiwa uwe na moyo tu wa ushujaa upate kutenda sawa sawa na aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, na anaambiwa usiende kushoto wala kulia, ndipo utakapofanikiwa sana na ndipo utakapoifanikisha njia yako. Maana yake ili afanikiwe huyu mtu ilibidi atii kile ambacho Mungu anamwambia, hata kama ni kigumu, hata kama kina maumivu, bado alitakiwa atii kile ambacho anaambiwa. Na anaambiwa ukienda kushoto unakwama, ukienda kulia unakwama. Maana yake wewe unatakiwa utekeleze kile ambacho umesemeshwa. Na ndio maana mtoto wa Bwana, hakuna kitu bora kwenye maisha, hasa unapotaka kuona unafika kwenye destiny yako, kama kutembea kwenye maisha ya utii anayokuambia Mungu, pasipo kutazama mazingira yanasema nini, pasipo kutazama watu wanasema nini, pasipo kutazama changamoto unazokutana nazo. Bali ukifanya hivyo, ni lazima Mungu atatembea na wewe, ni lazima Mungu atakuwezesha na utafika. Faida ya utumishi haipo kwenye kutumika. Faida ya utumishi ipo kwenye kutii kile ambacho Mungu anakuambia. Na ndio maana ingekuwa kutumika, kila anayetumika angekuwa anaona mkono wa Bwana. Lakini faida ya mtumishi yoyote, ili utumishi wake uwe na nguvu na ili Mungu asimame pamoja na yeye, ipo kwenye maelekezo na utii wa maelekezo ambayo Mungu anakupa. Ukimisi maelekezo, umemisi kutumika. Ukimisi maelekezo, umemisi utumishi. Ndio unaweza ukatumika, lakini ni nje ya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana utaona kwenye Mathayo anaposema si kila mtu anayeniita Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa Mungu, bali ni yeye yule ayafanyaye mapenzi ya Bwana. Sasa swali, unawezaje kufanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako kama hujamsikia Mungu anakwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, ukatokee kule? Ni ngumu. Na ndio maana leo tumebaki tu watu ambao wanaita kwa jina la Yesu 1 2 3, lakini ukija kufuatilia kweli kweli hawatembei kwenye maelekezo. Hakimtishi Mungu wewe kutumika, au adui pia hakimtishi wewe kutumika. Kinachomtisha ni mtu anayetembea kwenye maelekezo. Na ndio maana Daudi ilikuwa kadi kabla hajaenda vitani au kabla hajafanya jambo lolote, anaenda mbele za Bwana, anamuuliza tupandie mlima gani? Maana yake anaenda kutafuta maelekezo, Mungu anasema nini. Na ndio maana watu wa aina hiyo hawajawahi kukwama. Yanaweza yakaja ya kuwakwamisha, lakini kwa vile wako ndani ya maelekezo ni lazima watatoka. Kwa sababu pia watu wamemisi hata kumsikia Mungu. Kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yao vinakuwa kama vya kubahatisha. Na Ndio maana unashangaa kinatokea kitu, mtu anaanza kushangaa, anasema hichi nacho kimetokea wapi? Lakini wanasahau Biblia inasema Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kuwafunulia na kuwajulisha watakatifu wake. Kabla tukio halijatokea eneo lolote, mahali popote, Mungu huwa ana tabia ya kusema. Mungu huwa ana tabia ya kuzungumza. Kabla mabaya hayajakupata wewe, Mungu huwa ana tabia ya kuongea. Na ndiyo maana hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na yote yaliyonenwa na manabii hayana budi kutukia, ya kwamba mwana wa Adamu atakamatwa, atatiwa mikononi mwa wanyang'anyi, watamhukumu, watamtemea mate. Na akawaelezea baadaye, akawaambia lakini siku ya tatu atafufuka. Maana yake katika kila season ambayo Yesu alikuwa anaenda na anaingia, alikuwa anajua hata kile ambacho kitaenda kumpata. Lakini mimi na wewe, kuna vitu mtoto wa Mungu vinafanyika, vinakuwa kama surprise. Na vinakuwa kama surprise kwa sababu kuna mahali tumemisi kumsikia Mungu. Ni watu wangapi ambao mfano karibu tuko mwisho wa mwaka na karibu tunaanza majira mengine, ni watu wangapi ambao wana uwezo wa kwenda mbele za Bwana wakamwambia Mungu, nipe ratiba ya mwaka huu kwenye maisha yangu inasemaje? Nakumbuka mimi familia ambayo tumetoka, mzee ambaye tulikuwa chini yake ilikuwa inafika mahala anatuambia kabla hujaingia mwaka mwingine, anakwambia nenda mbele za Bwana kaombe Mungu akusemeshe mwaka huu unatakiwa kufanya nini na kutembea kwenye kipi. Na unashangaa kweli unapoenda kuomba maombi ya namna hiyo, unashangaa Mungu anakupa kuona mwaka mzima utakuwa umebeba nini, utakuwa kuna kitu gani na wewe utatakiwa kufanya kitu gani. Na ndio maana kuna vitu huwa vinatokea kwa watu ambao wana uhusiano na Mungu mzuri, huwa haviwatishi na wala hawashangai. Anajua kabisa hiki Mungu aliwahi kunisemesha, na kwa sababu aliwahi kunisemesha, maana yake mimi nitatakiwa nitembee kwenye njia hii na hii. Watu wana bidii ya kutumika, lakini hawana bidii ya kutengeneza ushirika wao na Mungu. Watu wana bidii ya kuomba, lakini hawana bidii ya kuomba ili uhusiano wao na Mungu uwe vizuri. Hawana kabisa. Na ndio maana unaweza ukacheki, kuna baadhi ya wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu si kwa sababu walipenda kufuatana naye, lakini walimfuata kwa sababu waliona anagawa mikate. Na ilipofika mahala mikate imeisha, kundi kubwa likarudi nyuma. Yesu akasema, akawauliza wanafunzi wake, anamwambia Petro, na wewe unataka kurudi nyuma? Lakini Petro anamwambia, twende wapi? Kwako kuna uzima. Maana yake huyu mtu aliona kabisa kwamba hata kama hakuna mikate leo, bado yeye ni uzima kwenye maisha yangu. Na ndicho ambacho Ibrahim alichokifanya, akaamini kama huyu mtoto ametoka kwa Bwana, sina namna yoyote ya kuweza kuzuia. Kama aliyekuwa sababu ya kunipa ni Mungu, na aliyeniahidi kwamba atanipa mtoto ni Mungu, maana yake hata saa kimuhitaji mimi siwezi kumzuia. Ni watu wangapi ambao unakuta Mungu amewapa vitu, amewabariki, ameviachilia kwenye maisha yao, lakini unakuta wakati mwingine anawasemesha kupitia kile ambacho Mungu amewapa, anawasemesha fanya hiki na hiki, unakuta anakataa na anazuia au anajifanya hasikii wakati amesikia. Na ndio maana unakuta watu wengi sana wanajikuta wana aina ile ile ya maisha, hayabadiliki, hayasongi mbele na wala hawaoni matokeo. Lakini ukija kufuatilia unajua kuna mahali wamemisi kusikia Mungu anasema na wao, na kuna mahali wamemisi kutii kile ambacho Mungu anawaambia Kuna wakati mwingine mtoto wa Bwana huwa inatubidi tu kwenye maisha yetu tutii kile ambacho Mungu anasema, hata kama kinatupa maumivu na majeraha, lakini kwa sababu yeye ni Mungu anajua anakotupeleka. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kukupitisha njia ngumu alafu mbele yako hajakuandalia kitu cha baraka. No, hawezi kukupitisha kwenye mazingira ya namna hiyo alafu mbele yako awe hajaandaa kitu kikubwa. Na ndio maana nimekwambia Mungu hawezi kukuamini kama hajajiridhisha na wewe ya kwamba unafaa au haufai. Kabla ya ahadi zote na baraka zote kwa Ibrahim kudhihirika na kudhibitika, ilibidi atengeneze mazingira ya kujiridhisha naye. Kuna watu wamekwama kwenye maisha yao kwa sababu tu ya kukosa uaminifu. Na anasema kama unashindwa kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo, unawezaje kuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa? Na ndio maana kabla kitu kikubwa hakijaja kwako, inabidi unapimwa kwa vitu vidogo vidogo. Kama unashindwa kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo, uwe na uhakika hata vikija vikubwa hautakuwa mwaminifu. Hautakuwa mwaminifu. Na kwa maana hiyo kuna watu wamejikuta hatua zao zinakwama kwa sababu walipoingia kwenye kupimwa wakakutwa zero. Ni kweli wameokoka, wanamtumikia Mungu, lakini swala la uaminifu kwao limekuwa la kutafuta kwa tochi. Maana yake wamejikuta hata baraka za Mungu zinashindwa kudhihirika kwenye maisha ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema na Mungu akuwezeshe. Muda wetu umeisha na tungeweza kuendelea, lakini siku ya kesho tutaendelea. Lakini Mungu akupe neema sana ya kujiombea na kujua ni nini Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine watu wanaendelea kubaki pale pale kwenye maisha yao kwa sababu bado Mungu anataka kujiridhisha na wao. Kuna vitu wanataka kujiridhisha na wao, kuona wanamtii, kuona wana kitu cha uaminifu. Na unaelewa kilichowafanya wana wa Israeli wakae kwa muda mrefu jangwani, si kwamba Mungu alitaka wafie jangwani, no. Nia ya Mungu ilikuwa ni kuwapeleka kabisa kwenye nchi yao ambayo amewaahidi, lakini wengi hawakufika kwa sababu wengi waliasi, wengi waligeuka kuwa kinyume na Mungu, wengi hawakuwa watii. Inafika mahala mpaka wanakufa hawajaiona Kanani yao. Kataa, mtoto wa Bwana, kufa kwenye maisha yako kabla hujafika kwenye destiny yako, kabla hujafanya kila ambacho Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninasogea kwako na mbele zako. Ninaomba toba juu ya maisha yangu. Unirehemu kwa damu yako na kwa rehema zako. Wakati mwingine, e Bwana, kuna vitu vinakuja kwenye maisha yangu, lakini e Bwana, ninashindwa kuvuka kwa sababu sijawa mwaminifu, sijawa mtii, sijasikia sauti yako. Unirehemu na kunitakasa kwa damu ya kwako. Asubuhi ya leo ninapoondoka mahali hapa kuelekea kwenye kazi za mikono yangu, wewe uliyesema ya kwamba e Bwana utaibariki kazi ya mikono yangu, ninaomba baraka zako ziwe pamoja na mimi. Ninakataa roho ya mapoza, roho ya kutozalisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Neema na maongezeko ziwe pamoja nami kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Wewe uliyesema ya kwamba na lolote nitakaloligusa kulifanya, e Bwana, Barikiwa na mimi e Bwana, ninaomba e Yesu, baraka yako iwe juu yangu, iwe juu yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya uharibifu kwenye kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu. Kila upinzani unaoinuka kunirudisha nyuma asubuhi ya leo ninaukataa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ya jina la Yesu. Neema yako e Yesu iwe pamoja na mimi e Bwana, na malango yangu yakawe wazi, yakawe wazi, malango ya uchumi yakawe wazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hatua zangu e Yesu zikafunguliwe, zikafunguliwe. Ninakataa kila roho ya mkwamo kwenye maisha yangu. Ninakataa kila roho ya kudumaa kwenye maisha yangu. Ninakataa kila roho ya kutoongezeka kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu na jina la Yesu. E Yesu, neema yako iwe pamoja na mimi e Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, hata ninapoachilia sadaka yangu hii ikapate kibali mbele zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu akubariki sana, na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, Mungu awabariki sana sana, na tukutane leo kwenye semina na